Farajatu, nikarudi. Falamastu iqdi, nikatafuta kidani changu. Fahabasani ibtighauhu, kukanizuilia kule kukitafuta. Antafuta kidani hakioni, kwa sababu kina maelezo, utakuja kuulizwa, na kitakwenda kuulizwa na Bwana Mtume, haya kidani kiko wapi? Maana akiwa amekuja vizuri vitani akarudi ni ana upungufu fulani, itabidi ajibu maswali, sivyo? Na au nyinyi mwachie wake zenu, akitoka akija na nguo nyingine usioifahamu wala huulizi,
Na huyo mtu usiku, usiku.
na basi alipokikosa asema nikakitafuta, kukanizuilia kule kukitafuta kidani changu. Katika hali hiyo, fa aqbala alladhina yarhaluna bi, wakaja wale wanaonipandisha. Maanake yeye wanatakiwa wamkute katika shurudufu lake. Wakichukua shurudufu wanalipandisha katika ngamia, safari inaendelea. Wakaja wale mabwana, fahtamalu haudaji, wakachukua lile shurudufu langu, farahaluhu ala bairi, wakalipandisha katika ngamia yangu, alladhi kuntu arkabu, ambaye ngamia iliyokuwa nikimpanda. Wahum, hali ya kwamba wao yahsabuna anni fihi, wanadhania kwamba mimi nimo ndani yake. Ni kitu gani kilichosababisha watu hawa waone hakuna mtu yupo ndani wakati shurudufu liko tupu? Anaelezea mwenyewe, anasema wakana nisau, alikuwa wanawake idhaka, wakati huo, khifafa, ni wembamba, lam yathqulna, hawakuwa na uzito, walam yakhshuhunna lahmu, wala hawakuwa wanene. Huu nene tunauona sasa, hawakuwa hivyo wao. Wa innama, hakasi vingine, dasturi yao yaakulna alqit'ata min at'am, wanakula kipande kidogo tu cha chakula, hawafakamii kama wakwetu wanavyofakamia leo, kwa kipande kidogo tu, kitu kidogo tu cha chakula basi. Falam yastankiri alqaumu, watu wale hawakukataa, hawakuona kwamba simo. Hina rafa'u thiqla alhaudaji, waliponyanyua ule uzito wa shurudufu kulipandisha katika nini ile ngamia, wakaona huyu yumo, kwa sababu ndio kawaida wanawake wepesi. Kwa hivyo wakawa hawakuwa na wasiwasi kwamba huyu hayumo. Basi fahtamaluhu, wakachukua lile wakalipandisha katika ngamia. Anasema mwenyewe, wa kuntu jariyata, nilikuwa ni msichana, ani ni binti, hadithata sinni, mdogo. Chukua mfano tokea kuolewa, ameolewa ana miaka 7 kwao Maka, amechukuliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ana miaka 9 sasa rasmi, ndio anachukuliwa kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama Madina. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo aliolewa akaachwa kwao, akakaa na baba yake Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipohama ndipo alipofika Madina mwaka wa miaka, anafika miaka 9 ndio akachukuliwa sasa kupelekwa nyumbani kwake. Kwa hivyo bado mdogo, kama anavyosema mwenyewe, alikuwa mimi wa kuntu jariyatan hadisata sinni. Basi wale watu wasaru wakenda zao, msafara umeondoka. Fawajadtu iqdi ba'dama istamarra aljaishu, mimi nikapata kidani changu baada ya kwamba jeshi limekaza mwendo, jeshi limeshaondoka.
Huku nyuma nikapata nini? Kidani changu. Fajitu manzilahum, nikafika pale mahala walipokuwa kwenye kambi ile. Walaisa fihi ahadun, hakuna mtu, jeshi lote limeshaondoka. Asema faamamtu manzili, nikakusudia mahala pangu, alladhi kuntu fihi, nilipokuwa. Fadhanantu, nikayakinisha, annahum, kwamba wao, sayafkiduni, watanikosa, fayarjiuna ilayya, baada ya kunikosa watanirudia. Kwa hivyo ikiwa watarudi wanikute pale pale nilipokuwa. Fabainama ana jalisatun, wakati nikiwa nimekaa, ghalabatni ainaya, yalinishinda macho yangu, fanimtu, nikalala. Tumesema jeshi limeondoka usiku, amekaa anasubiria kwamba kuna watu watarudi kumchukua, basi macho yakamshinda akalala. Kwa maana ya usingizi ndio umemshinda, lakini hapo ametumia macho. Basi baada ya kulala, sahibu alqissa anatuambia, wakana Safwanu ibn al-Mu'attal as-Sulami, alikuwa bwana mmoja anaitwa Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, ndio nisba yake. Huyu inawezekana ikaonekana kajitokeza ghafla, lakini alikuwa hivi. Desturi na kawaida ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopanga jeshi lake vizuri ni kwamba baada ya kikosi kinapoondoka, nyuma kuna watu wameachwa. Watu wale kazi yao kubwa ni kuangalia kitu gani kimedondoka, kitu nani kapotea, kuna kitu gani kiko njiani, wanakichukua ili waweze kuwafikishia wenyewe. Hawa ni askari wanaoitwa saqa, wanaokaa nyuma baada ya kwamba jeshi limefanyaje, limeshatangulia. Sasa miongoni mwa askari hao ni huyu Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami. Yeye alipofika pale, kama anavyosema, thumma Dhakwaniyu wa min warai al-jaysh, kana min warai al-jaysh, huyu alikuwa nyuma ya jeshi. Fa asbaha inda manzili, akafika pale nilipo. Toa tu zima hiyo. Fa asbaha, tunarudi katika jambo, inda manzili, akarudi akafika pale nilipo. Faraa sawada insanin naimin, akaona weusi wa mtu aliyelala. Faatani, akaniijilia. Wa kana yarani qabla alhijabi, alikuwa akiniona kabla haijateremka aya ya hijab, alikuwa akinifahamu, yarani, akinifahamu kabla alhijabi, kabla ya aya ya hijabu haijashuka. Kwa hivyo vile alivyovaa siku ile, na kwa sababu huyu askari alikuwa akimtambua mama Aisha kabla haijaja aya ya hijabu, akasema fastaiqadhtu, nikaamka. Msema alikuwa amelala, nikaamka bistirjaihi, kwa kusema kwake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Safwan alipofika pale, jambo alilotamka ni hilo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pale pale yule mama Aisha akaamka, kwa sababu kuamka kwake kuna maana. Huyu maneno yake yanamaanisha huyu mtu aliye mbele yake amekufa. Kwa hivyo basi, kama asingeamka aendelee na usingizi, ingethibiti inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Lakini kuamka kwake kunaonesha yuko hai bado. Akaamka. Alipoamka, Kilichozungumzwa zaidi ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asema hata anaha rahilatahu, akampigisha magoti mnyama wake. Fawatia yadaha, akakanyaga mikono ya yule ngamia. Safwan akakanyaga mikono ya yule ngamia, akakanyaga ile mikono yake. Asema farakibtuha, Mama Aisha asema nikampanda yule mnyama wa Safwan. Fantalaqa yaqudu bi rahila, akaondoka Safwan hali ya kwamba ananiongozea mimi kipando, yuko chini ameshikilia hatamu za ngamia. Mama Aisha yuko sasa amepanda juu, wakaanza safari. Jenga hilo kwanza. Baada ya kuondoka, asema hata ataina aljaisha, mpaka tukalifikia jeshi. Baadama nazalu, baada ya kwamba wameteremka, muharisina, wanapumzika, fi nahri dhahira, katikati ya mchana. Ulikuwa usiku, jeshi walipolikuta ilikuwa ni katikati ya mchana, wakati wa dhuha, saa 4 hivi, saa 5 wakalikuta jeshi. Walipolifikia, asema fahalaka man halaka, akaangamia mwenye kuangamia. Tukio hili la Mama Aisha na Safwan kufika na kulifikia jeshi lilileta matatizo pale pale. Wakaanza maneno. Bwana mkubwa mmoja, Rasul Munafiqina, Abdullah bin Ubay bin Salul, akasema unaona yuko wapi? Ndio nini sasa? Fanya una mke, mke gani? Na tayari limefanywa la kufanywa. Allahu akbar. Wa kana alladhi tawalla al-ifka, alikuwa aliyetawalia uzushi Abdullah bin Ubay bin Salul, ni huyo raisul munafiqina anayeitwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Kawaida hapa waliingia mpaka watu ambao ni wazuri sana, watu waliokuwa karibu sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapo karibu sana na familia ya Mama Aisha wa Sayyidina Abu Bakari, pia waliingia katika mtihani, wakakubali maneno ya Abdullah bin Ubay bin Salul kwamba ni kweli huyu amezini na Safwan. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujaenda mbele, alipokuwa Maka alipambana na maadui anaowajua, na maadui wake walijidhihirisha, manake ni makafiri. Kafiri huwa hafichi kitu, anapinga tu, ndio akaitwa kafiri. Alipofika Madina, akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anaishi na watu wao wametamka shahada kwamba ni nani? Ni Waislamu, lakini wana sifa inayoitwa nifaqi. Kwa hivyo wapo pamoja, wanaswali pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hali ni ngumu. Angalia nukta kama hii ndogo, tayari wanamwanzishia sarakasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke gani umeoa huyu? Mke mzinifu. Wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu unaoa mke huyu anakuathiri namna hii? Basi Jambo lipo nyumbani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema faqadimna almadinata, tukafika Madina. Alipofika Mama Aisha anasema fashtakaitu biha shahran, nikaumwa mwezi mzima. Mwezi mzima anaumwa, hajasikia chochote. Haya ni maradhi ya kawaida. Kwa sababu ya tabu ya safari, baada ya kurudi akawa ni mgonjwa. Ameumwa mwezi mzima. Wahum, hali ya kwamba wao yufidhuna min qawli ashabi lifki, wanaeneza habari ya watu wa uzushi. Sasa pale nyumbani kwake asema wayaribuni, linanitia shaka, fi wajai, katika maradhi yangu, anni, kwamba mimi lam ara, sioni, min rasulillahi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, allutfa alladhi kuntu ara minhu, upole niliokuwa nikiuona kwake, hina amradhu, pale ninapokuwa naumwa. Kawaida ya mume, mke wake ni mgonjwa, amemzoesha aina fulani ya tabia fulani, anapokuwa anaumwa yupo karibu naye sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huko nyuma alikuwa Mama Aisha akiumwa, basi anakuwa karibu naye sana, kumliwaza, kumsubirisha, kumpa moyo kwamba hapana, maradhi hayataondoka, utakuwa vizuri. Katika hali hii hilo halioni, akawa haoni jambo hilo. Wa innama yadkhulu, alikuwa anachokiona Bwana Mtume anaingia pale nyumbani kwake, fayusallimu, anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Thumma yaqulu, kisha anasema kaifatikum, haya, mna hali gani? Amemaliza. Basi asema wala ashura bishaiin, wala sitambui kitu, min dhalika, katika hali hiyo, hata naqihtu, mpaka nikapona. Fakharajtu ana wa ummu Mistahin, alipopona maradhi yake akatoka siku moja yeye pamoja na mama yake Mistah. Huyu pia ni mwanamke wa Kimadina aliyekuja kumtembelea mama Aisha. Walitoka kibala almanasii, kwenda upande wa kwenda haja. Mutabarrazuna, anasema mahala pa kwenda haja zetu. Wa kunna, tulikuwa, la nakhruju illa lailan ila lailin, hatutoki isipokuwa usiku mpaka tena usiku mwingine. Kwa hivyo mwanamke huyu alipokuja akawa sasa ameombwa na mama Aisha amsindikize waende katika haja zao, kukidhi haja zao. Wadhalika, na hilo la kufanya hivyo, kabla an yattakhidha alkunufa, kabla an nattakhidha alkunufa, ni kabla ya kujenga vyoo, kariba min buyutina, karibu yani ya majumba yetu. Wa amruna, asema jambo letu, amru al-arabi al-awwal, ni jambo la Waarabu wa mwanzo, fil bariya, katika majangwa. Watu kabla ya kujenga vyoo walikuwa wao wanategemea majangwa. Bila shaka wapo watu wa pwani pwani humu, umeelewa? Watu wa pwani hawahangaiki kujenga vyoo, waenda ufukweni tu mwa bahari kule, basi asubuhi na mapema wakimaliza basi wanarudi zao. Umeelewana vizuri eh? Alikuwa hivyo. Wale walio vijijini karibu karibu ya mapori wanakwenda huko wanamaliza. Lakini leo pia jambo lile la kizamani bado linafanywa na watu wa mabasi.
Watu wakwenda, watafika mahala watawaambia, haya, shukeni mkachimbe dawa. Na yale mambo ya kizamani yale, sio katika dunia ya leo. Dunia ya leo inatakiwa iwe na ustaarabu mzuri. Utaona kwa mfano kama mtu leo atasafiri Maka Madina, pamoja na makilomita iliyo mengi kama Dodoma Dar es Salaam, Maka Madina ilivyo, basi utakuta kila baada ya kilomita fulani kuna mahala, kuna vyoo, kuna msikiti, kuna restaurant, mahala pa kupumzika. Kwa hivyo watu wanakwenda vizuri kabisa. Kila aliyekwenda hija inshallah hilo amelishuhudia. Sasa zamani wao Madina pale, kabla ya kufanya haya, alikuwa dasturi yao ni hivyo, wanakwenda huko wanamaliza mambo yao wanarudi. Sasa walipotoka na huyu mama yake Mistahi huyu asema, fa aqbaltu ana wa ummu Mistahi bintu Abi Ruhmi namshi, tunakwenda. Faatharat fi mirtiha, yule Ummu Mistahi akateleza katika nguo yake. Alipoteleza, faqalat, akasema taisa Mistahun, Mistahi ameangamia mwanaye, lakini anasemaje? Taisa Mistahun, Mistahi kaangamia.